Leo ikiwa ni siku ya sita toka waziri mkuu wa zamani Edward Ngoyai Lowassa afariki dunia, bado Ayo TV tunaendelea kukuletea mfululizo wa ripoti hizi, na sasa tukiwa tuko eneo la Ngalashi Monduli mkoani Arusha, tuko nyumbani kwa Edward Ngoyai Lowassa, na siku hii ya leo basi ni zamu ya watu wa Monduli na watu wengine ambao hawakupata bahati ya kuuaga mwili katika kanisa la Azania Front kuuaga hapa kabla ya siku ya kesho mwili huo kufanyiwa ibada ya mazishi. Muda huu nakuletea video ikiwa inaonyesha mwili wa Edward Ngoyai Lowassa ukiwa unatolewa katika nyumba yake na kuletwa katika eneo maalum kwa ajili ya kuagwa. Siku ya leo yupo hapa waziri mstaafu Mizengo Pinda. Ikumbukwe Pinda yeye ndiye aliyechukua kijiti kutoka kwa Lowassa alipojiuzuru 2008. Naam, haya ni matangazo ya moja kwa moja kutokea nyumbani kwa Edward Ngoyai Lowassa maeneo ya Ngalashi Monduli, ambako muda huu ni mwili wa Edward Ngoyai Lowassa ukiwa unatolewa katika nyumba yake na unaletwa katika sehemu ambayo imeandaliwa kuwa sehemu maalum kwa ajili ya zoezi la kuaga, na kama ambavyo unaona bado wanajeshi ndio ambao wanaongoza zoezi zima la uaguaji wa mwili wa Edward Ngoyai Lowassa, waziri mkuu wa zamani wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Wakati mwili wa mpendwa wetu unawasili, kwa heshima na taadhima tutasimama.
Ni heshima za kijeshi hizo ambazo zinafanyika hapo, na kama ambavyo unatazama basi mwili tayari umewekwa katika sehemu ambayo watu watapita kwa ajili ya kutoa heshima zao za mwisho.
Kwa heshima na taadhima naomba tusimame, tusimame.
Watu kikweli wamejitokeza kwa wingi kwa ajili ya kutoa heshima hizi za mwisho.
Mwili wa mpendwa wetu hayati Edward Ngoyai Lowassa
Watu wamejitokeza kwa wingi sana kutokea katika eneo hili la Ngalashi.
unawasili katika eneo hili
Kumbuka hapa ndipo nyumbani kwa Edward Ngoyai Lowassa, hapa ndipo kwake, na kwa hiyo ndio shughuli nzima za mazishi zitafanyika hapa, na hapa ndipo ambapo Edward Ngoyai Lowassa atazikwa siku ya kesho, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
ambapo mara baada ya kuwasili kutakuwa na ibada fupi.
Samia Suluhu Hassan anategemewa kuongoza zoezi zima.